Ndio.
Imekabidhi, of course ni moja kwa moja. Yaani kuanzia sasa hivi The Look haitahusika kwa namna yoyote ile na shindano la Miss Tanzania, kama ambavyo nimesema, yalianzishwa na Lino International Agency chini ya Uncle Hashim Lundenga. Yeye ndo aliasisi haya mashindano, ameendesha muda mrefu mpaka 2018 akatafuta mtu wa kuendeleza kijiti, nikapatikana mimi kupitia kampuni yangu ya The Look Company Limited. Kwa hiyo toka nilipochukua 2018, Lino hakujihusisha kwa namna yoyote ile, alikabidhi 100%. Na mimi leo hii The Look inaishia hapa. Yaani tutakavyoondoka sasa hivi, mmiliki, kwa sababu hizi ni rights, ownership of rights, mmiliki sio tu muandaaji, mmiliki wa shindano hili, rights zote zimehamia kwa Lamata International, Lamata Village International Entertainment.